Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatwa Mitandaoni, kipindi ambacho tunajibu maswali ambayo mmeweza kuyatuma kupitia njia ya WhatsApp, Facebook ama vile vile Twitter ama kule Instagram. Tunayachukua maswali yenu tunakusanya pamoja, alafu tunayajibu, na wale ambao wataweza kutuma maswali yao kupitia message ama kule Facebook ama hapa hapa WhatsApp ama vile ama pia Instagram, wanaweza wakatuma message wakati wote, alafu tutaweza kuwajibu moja kwa moja. Naye Sheikh wetu Sheikh Hamza ambaye ndio anayejibu maswali haya kwa ufasaha zaidi. Sheikh Hamza, pengine mpatie nafasi ya mkuu watazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba'd.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan Umar.
Naam, shukran sana Sheikh Hamza. Moja kwa moja kwa sababu maswali ni mengi, tutaanza moja kwa moja na maswali ambayo yametufikia katika wiki hii, na vile vile wale ambao watatuma maswali yao tutaweza kuyajibu iwapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Swali la kwanza linasema, assalamu alaikum, naitwa Saif Omar, nipo Temeke. Sheikh, mara nyingi Allah anapotaja vitu katika Quran hutaja viwili viwili. Sasa nataka kujua pale aliposema wal mashriqaini wal maghribaini, sasa hizi mashariki mbili na magharibi mbili ni zipi?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba'd. Kwanza tufahamu kwamba hii ni lugha ya Qur'an na Allah kila kitu anachokizungumza na maana yake. Kwa mfano alivyo Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini. Kuna Rabbul Mashriq wal Maghrib, al-Mashariq wal Magharib. Imekuja kwa jamo, imekuja kwa muthanna na imekuja kwa mufrad. Imekuja kwa wingi, imekuja kwa wili na imekuja kwa mmoja. Ikija kwa maana ya mashriqaini, kwa maana wanachuoni wa tafsiri ikiwemo Ibn Kathir, al-Imam al-Qurtubi na wanachuoni wengi wanafasiri kwamba ni msimu, ni jua linapokuwa linachomoza, msimu wa kiangazi na msimu wa mashariki wa kiangazi na masika, mashriq wal maghrib. Hii ni misimu miwili tofauti. Ikija kwa mufrad inaweza ikawa ni maana ya linapo mashariki na magharibi, au linapochomoza jua lenyewe kutoka upande wa mashariki na upande wa magharibi.
Mashariki na magharibi kikweli. Aha. Kwenda magharibi. Okay.
Likija kwa wingi lina maana mbili, kwa maana ya kwamba ni yale masiku, kila siku jua lina sehemu yake tofauti ya kuchomoza.
Uwili. Aha.
Kwa mfano tuna masiku 360 takriban kwa mwaka.
Ndio.
Kila siku jua lina sehemu linatoka mpaka kufika masiku 360. Haya yote, hizi zote ni sehemu za kuchomoza na sehemu za kuzamia. Kwa hiyo al-mashariq wal magharib ni mawio na machweo tofauti tofauti kati ya ndani ya mwaka mzima.
Okay.
Na katika upande wa maana hii ya masika na watu kitizama, kuna baadhi ya nyakati unaliona jua linachomoza upande fulani, linajivuta mpaka hadi linakuwa linachomoza upande fulani, na hali kadhalika katika upande wa kuzama. Kwa hiyo zinakuwa ni sehemu mbili tofauti, mashriqain wal maghribain.
Wal magharibain.
Au tafsiri nyingine wanasema ni jua na mwezi, hizi zikija ni muthanna. Na tafsiri nyingine ukija kwa wingi, jua, mwezi na nyota, aina zote za hizi sayari. Kwa hiyo maana ni hizo kama nilivyotaja.
Naam, sawa, shukran sana. Nadhani ndugu yetu Saif umeweza ukapata jibu lako hilo, maana ya mashriqaini wal magharibaini. Naam, Sheikh mmoja hapa anasema, assalamu alaikum Sheikh, naitwa Fadhira Ahmed, nipo Shinyanga, naomba kuuliza, ukiwa umetalakiwa kwa talaka mbili na tokea mmetalikiana mna miaka 3, je, huyo mwanamume aliyekupa talaka akiwa anataka kukurejea ni mambo gani anatakiwa kuyafanya?
Hapa haiwezi katumika neno kurejea, inabidi itumike neno kumuoa upya.
Kwa sababu tayari alishakuwa ni baina, ameshatengana naye, ina maana miaka mitatu takriban eda ishaisha na shakuwa sio mke wake. Bimaana yati bi khitbatin jadida wal mahrun jadida wa biaqdin jadid, atakuja na posa upya, anatoa mahari upya na no,
Hata kama hakufikisha zile talaka tatu. Hapa kinachozingatiwa ni eda,
eda imeshaisha, ashakuwa sio mke wake.
sio mke wake.
Kipindi ambacho mume amemtaliki mke, kuna kitu kinaitwa thalathata quru, quru tatu, ima tahara tatu au haidhi tatu. Akimrejea kabla hazijaisha tatu, hii inaitwa kumrejea. Zikiisha tatu ishakuwa baina, bainunatun sughra, kutengana kuliko kuwa kudogo, kwa sababu anaweza akamuoa upya. Lakini bainunatul kubra hawezi kumuoa mpaka aolewe na mtu mwingine. Hii ni sharti nyingine. Sasa kwa huyu, kwa kuwa aliachana, bado yuko kwenye talaka ya pili ambayo ana uhalali wa kumuoa upya baada ya kuwa hakumrejea kipindi cha eda. Ataposa upya, atatoa mahari mpya na itafungwa ndoa mpya na anakuwa ni mke mpya kwenye ndoa nyingine.
Sawa sawa. Kwa hivyo dada yetu Fadhila hapo, kama mume anataka kurudi tena, anataka, inabidi akuoe tena upya na mahari mapya, yani masikizano mapya kwa kifupi.
Hicho ndicho anachotakiwa kukifanya. Naam. Ewa.
Sawa sawa. Kwa wale ambao mlikuwa mnadhania kuwa mkitalikiana unaweza ukamrejea kwa vile ni talaka ya kwanza ama ya pili, ujue ya kwamba eda ikishaisha kama alivyoelezea Sheikh, basi inabidi umuoe tena ili awe mke wako huyo ambaye alikuwa umemwacha. Kuna swali hapa linakuja. Hili swali ndo wakati wake huu, kwa sababu lazima liulizwe tu.
Naam.
Hakuna mwaka tunaingia Ramadhani alafu haya maswali hayaulizwi Sheikh.
Kila
Si hapa, sio katika uliza ujibiwe. Anasema asalamu alaikum. Swali ni hili, ni refu lakini nitalisoma hivyo hivyo.
naam.
Swali: kama nchi za Afrika Mashariki zipo katika mstari wenye nyuzi 45 ambao masaa yanaendana na mji wa Makka, na hadithi inasema fungieni Ramadhani kwa kuona mwezi au kumsikia mtu unayemwamini. Sasa mashekh wa Makka huwa wanatangaza kuona mwezi, lakini mwisho wa siku tunatofautiana katika kufunga kwa nchi zetu ambazo zinafanana masaa na Makka. Kwa nini viongozi wetu wasikubaliane kutii kauli ya shekhe mkuu wa Makka katika kuonekana kwa mwezi?
Subhanallah. Haya ni masala khilafia katika ahlul ilmi ambayo hayajaanza leo wala jana, na kwa maana ya kwamba hata enzi hizo ilikuwa inatokea kunapatikana tofauti kati ya wanachuoni katika masala ya mwandamo. Je, mtu afate mwandamo wa nchi yake au afate mwandamo wa kokote atakapokuwa ameusikia mwandamo wa mwezi? Katika kauli zote zilizopo kuna wale waliosema kwamba mtu atafata mwandamo wa nchi yake na kuna wale waliosema kwamba mtu atafata kokote atakapokuwa amesikia mwezi umeandama, na hiyo ndo kauli ambao wanachuoni wengi ambao wanashikilia. Kwa hiyo haya ni masala khilafia, mtu anakuwa yuko huru kushika kile ambacho moyo wake utatulizana.
Okay, kwa hivyo aangalie mwenyewe wapi ndo ni masala ambayo kama ulivyosema hayajaanza leo ama jana.
Naam. Leo wala jana. Na hizi huwa haya ni maswali ya msimu, hutosikia tena baada ya Ramadhani kumalizika. Naam.
Sawa. Mmoja hapa huwa anahitaji kufundishwa Sheikh. Kwa hivyo anasema dua unayosoma kabla ya swala, Sheikh akisimama akasema Allahu Akbar, na wewe ukawa ushatia nia, unasoma dua gani?
Dua al-istiftah, anataka dua ya kufungulia swala.
Dua ulistiftah ya kufungulia swala kabla
Zimekuja riwaya nyingi sana, kwa kuwa anahitaji kusomeshwa, labda tumkaririshe maneno mafupi tu ambayo subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
mafupi. Sawa sawa, ili
Haya ni maneno machache ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafungulia swala.
Tuyarudie tena kwa polepole ile.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
Okay. Sawa sawa, nadhani tutakutumia
Nyingi, na ni vyema zaidi akarejea vitabu.
hii ndio fupi zaidi.
Hii ni katika zile fupi ambazo mimi naziona, hii ni fupi zaidi.
Haya, sawa sawa.
Naam.
Nadhani aliyeuliza swali hili tutakutumia kipande hiki ambacho amekisoma Sheikh, ili uweze kuikariri dua hii na Allah atakufanyia wepesi biidhnillah inshallah. Mmoja hapa anasema, Seif Omar anasema, nipo Temeke Sheikh, katika kipindi hiki cha maradhi ya corona Kuna baadhi ya watu wanasema bora tunapoingia katika swala wakati wa kupanga swafu bora tusiongeleane, tuachane. Nadhani hili swali tumeweza kulijibu katika masala mazima ya kuswali, lakini pengine kwa sababu watu wameuliza basi ujibu juu juu tu katika masala ya watu kuswali mbalimbali, na saa hizi hali inazidi kuwa
Naam. Kwa kipindi hichi hatutizami kuswali mbalimbali tena. Yaani kwa ushauri wangu kwa mtu ambaye ana hofu, bora aswalie nyumbani. Na mazingira hasa ya sasa hivi yanaelekea watu wajiongeze. Japo kuwa mamlaka zinaruhusu misikiti ifunguliwe, watu waswali, lakini kinachotakikana sasa hivi ni watu kuswalia majumbani, la jamaatan wala jumaa, sio swala ya jamaa wala Ijumaa, kwa sababu kwa mazingira ya maradhi haya wanavyotuelezea wataalamu, kwa kweli kwa mtu mwenye akili timamu atajiongeza. Na sheria ya Kiislamu iko wazi, panapokuwa na mambo kama haya au maradhi ya ambukizi kama haya, tuchukue tu hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, no, sio hadithi, ni athari ya Umar bin al-Khattab. Alimtuma moja ya masahaba kwenda alivyokuwa khalifa kwenda China, palitokea maradhi kama sio koseni Misri au China, palitokea matauni. Alipofika kule akamwambia, enyi watu, sisi ni watu na haya maradhi ni moto, na moto huu kuni zake ni sisi, kwa hiyo jitahadharisheni. Moto huu, haya maradhi ni nini? Ni moto, na kuni zake ni nini?
Ni moto, ni sisi binadamu ndio.
Ni sisi. Kwa hiyo jitahadharini, haya maradhi yameingia ni moto. Hii corona ni nini? Ni moto, na kuni zake ni sisi.
Ni sisi wanadamu.
Kwa hiyo tutakapokuwa tunajikusanya sehemu yoyote, iwe kwenye ibada, iwe kwenye biashara, iwe kwenye nini, mtu anatakiwa achukue tahadhari. Panapokuwa hakuna sababu basi nafiki au sheria ya Kiislamu inamwepusha mtu na sehemu yoyote iliyokuwa na hatari. Hakuna sehemu ambako inakulazimisha uende hatarini.
Okay, sawa.
Sasa watu wajiepushe.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Utasimama pembeni, lakini utatokea wapi?
Sawa sawa.
Unaona? Uliko sujudu, mwenzie alisujudu alasiri, magharibi, isha, na unaambiwa haya maradhi, huyu mdudu anakaa takriban masaa 9 na zaidi. Tunaenda msikitini mara ngapi? Zaidi ya mara 5. Kwa hiyo mtu ameswali kablia, ameswali baadia, ameswali fardhi, wewe utakuja baada ya masaa machache utaenda kusimama pale pale na utasujudu pale pale. Ulikaa naam distance ndogo baina yako na huyu, umehofia nini wakati adhuhuri na alasiri mlikuwepo na magharibi na isha ilikuwepo pale? Kwa hiyo almuhimu watu wajiongeze, waswalie majumbani, na sasa hivi ndio wakati mzuri wa kuwafunza familia namna ya kuswali.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa, shukran.
Naam.
Hapo hapo kwenye ugonjwa nadhani huyu, maana sababu swali lake ni fupi na nadhani amekusudia katika masala ya ugonjwa. Anasema asalamu alaikum, naomba utupe faida ya kushikana mikono. Yaani
Swala la kushikana mikono katika sunna ya Mtume swalla sallam ni swala muhimu sana.
aha.
Yaani ni umuhimu wake kwenye kipindi hichi utaondoka kwa sababu kuna uhatari. Kwa sababu Mtume swalla sallam amesema idha talaqa almuslim fa akhadha biyadihi fasafahahu tanatharat alkhataya kama tatanathar alawraq. Atakapokutana Muislamu na Muislamu akamsalimia, alafu kisha akamshika mkono, kile kitendo cha kushikana mkono, basi madhambi yanaporomoka kama vile matawi yanapokuwa yanaporomoka kwenye mti. Sasa hii ni fadhila katika kupeana mkono. Lakini sasa hivi ambako kuna hili janga ambalo hatuzungumzii Tanzania wala Uganda wala Tanzania, tunazungumzia ulimwengu mzima umekumbwa na haya maradhi, na moja ya sehemu ya kuambukizana ni kupeana mkono. Haujui yupi ambayo anayo, na unaambiwa kwamba mtu anaweza kusurvive zaidi ya siku 5 6 bado haijajulikana kwamba anayo, na
Kwa hivyo Sheikh, hapa itakuwa sisi kutupeana mikono hatuja khalifu sunna wakati huu.
hatujakhalifu, bali ni sunna kujiepusha, kwa sababu Mtume ndio aliyotuambia firra min almajdhumi firaraka min alasad. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Panapokuwa na hatari kama hii, unatakiwa ujitenge. Ndio huyu huyu aliyotuambia tupeane mikono, lakini panapokuwa na uhatari ndio huyu huyu aliyotuambia tujitenge. Kwa hiyo almuslimuna uqala, Waislamu wana akili. Yani panapokuwa na jambo lolote unatakiwa uwe na tahadhari haraka.
Okay.
Naam.
Sawa sawa, shukran sana. Mmoja hapa anasema assalamu alaikum Sheikh, mimi huwa nafanya biashara ndogo ya chakula, natengeneza bites ama vitafunwa, ama sijui wanasema vitafunio, vitafunwa sio?
Naam. Tafunwa. Naam.
Aya, sawa sawa. Natengeza bites, yani vitafunwa, napeleka kwenye ofisi za watu, wananunua, nami napata kipato cha kujikidhi mahitaji yangu.
Naam.
Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah akijalia salama, tutaudiriki ndani ya masiku machache karibuni. Nafanyaje hela ninayotegemea nipate nitumie kununua iftar ni hiyo ya kuuza ya biashara?
Allah tu. Biashara.
Hebu nipe elimu hapo.
Yaani anachotaka kujua, je, biashara yake hii ni halali mchana wa mwezi wa Ramadhani?
Aswa.
Kipindi cha Ramadhani watu wamefunga, naye afanya biashara ya chakula. Je, kuuza chakula wakati umefunga ni halali au haramu?
Aha.
Hakuna nasi iliyoharamisha kufanya biashara ya chakula.
Mhm.
Isipokuwa kwenye nchi za Kiislamu huwa wanaweka taratibu. Jamani, sisi wote ni Waislamu, namuuzia nani chakula mchana? Kinachotakikana uza kipindi ambacho watu wameshafungua. Lakini kwenye nchi kama ya kwetu hatuna, yani ni tuna watu tofauti. Kuna wapo waliofunga na kuna wapo ambao hawajafunga kwa sababu sio Waislamu.
Okay, sawa sawa.
Unaona?
Kwa hivyo hamna tatizo.
Kwa hiyo yeye ana ruhusa ya kufanya biashara yake, ila ajiepushe isiwe ni karaha kwake.
Okay, sija.
Naam.
Okay, sawa sawa. Shukran sana.
Lakini biashara bado itabaki kuwa na uhalali wake, haina uharamu.
Okay. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye unafanya biashara ya chakula, wala usiogope kuwa ni mchana wa Ramadhani unauzia chakula. Nadhani anakusudia kuuzia hata hawa wasiokuwa Waislamu.
Wasiokuwa Waislamu
Ndio, kwa sababu Waislamu wamefunga, utauzia wasiokuwa Waislamu ambao haiwalazimu wao kufunga ama kufanya ibada hii ya funga.
kufunga.
Mmoja hapa anatoa shukrani tu, anasema assalamu alaikum Africa TV Swahili, Allah kuongozeni na kukulipeni kheri kwa juhudi zenu za kupeleka Uislamu mbele, barakallahu fik. Shukran sana, Allah akujaze kheri. Mmoja anasema assalamu alaikum, naitwa Ibrahim kutoka Kirumba, Mwanza. Swali langu ni mgonjwa wa pumu anaitumia kifaa cha kupuliza mdomoni, nadhani ile mdomoni katika mchana wa Ramadhani.
Au ile oxygen ya
Je, akitumia kinaharibu saumu?
hichi chombo kwanza, wanasema wataalamu kuna kipo ambacho wanasaga kidonge fulani wanatia, unapuliza, mwingine wanatia unafukiza kama moshi fulani, mwingine ni hewa. Kwa aina zote za sampuli hizi wanachuoni wamekhtalifiana. Kuna wanaona kwamba hichi kitu kinaingia wapi? Kichwani, kinywani, na kila kinachoingia kinywani kinafutarisha.
Kinafuturisha.
Kwa hiyo inakuwa inafutarisha. Lakini wapo wanaosema kwamba hichi sio chakula na hakiingii kinywani, kwa maana kikaenda wapi?
Tumboni.
Tumboni, kinakuja kwenye mapafu kumfungua huyu mtu aweze kupumua vizuri. Si chakula kwa maana ya chakula ambacho kinafunguza, hata kama kikawa kina ladha fulani ambayo kikiingia, yani mtu anahisi kuna ukipulizwa ile nani, kuna kulingana na dawa iliyowekwa, kuna hali fulani unahisi ile ladha yake. Anasema hata kama ukaguza upata hiyo ladha, hakifiki chakula na wala haimpi mtu nguvu ya kuwa amekula chakula, bali hii ni kama vile oxygen ambayo mtu anapumua hata kama anatembea. Kwa hiyo inamsaidia mtu apate kufungua mapafu yake aweze kuhema vizuri. Kwa hiyo haipunguzi.
Haifunguzi.
Kuna wanaosema inafunguza na kuna wanaosema haifunguzi, bali walio wengi ndio wanasema haifunguzi, ikiwemo Sheikh Uthaymeen na wengineo katika wanachuoni muasirin wanasema haifunguzi.
Okay. Naam. Shukran sana.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, umeweza kuelewa ya kwamba ile dude la oksijeni lile, kama alivyoelezea Sheikh kwa undani zaidi, khulasatul kalam ni kwamba haina matatizo, unaweza ukaitumia alafu ukaendelea na somo yako, kwa sababu lengo
Sheikh Uthaymeen ametoa fatwa kama hii na Sheikh Albani kuhusu hichi chombo inaitwa al-Bakhakh.
Bakhakh ndio.
Al-Bakhakh wanasema kwamba ni haifunguzi.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Shukran sana Sheikh, na Allah kujaze khairi. Hapa mmoja anasema asalamu alaikum, huku sie tumeambiwa tutaswalia nyumbani tarawih na baadhi ya swala endapo maradhi haya yakizidi kuendelea. Sasa je, masala ya tarawih nadhani kwa sababu amekomea hapa.
Kwa maana anahitaji kujua
Anaitwa Hamza. Tarawih tutaiswali vipi tukiwa nyumbani?
nyumbani. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa Qiyamu Laili, mwezi wa kutoa sadaka, mwezi wa ihsani, mwezi wa kufanya kheri zote. Iwe kumefunguliwa misikiti au imefungwa misikiti, swala ya jamaa, swala ya Qiyamu Lail, tarawih, unaweza kaiswali katika mazingira yote. Na kama mtu ana wasaa, yeye anahisi ni ana uwepesi wa kuswali mwanzoni mwa usiku, kwa maana baada al-isha au katikati mwa usiku au athuluthul akhir, Zote kwake iko sawa, aswali mapema, aswali katikati, ni bora akaswali akaihamisha kutoka mwanzoni kwenda mwishoni, kwa sababu ni wakati bora zaidi.
Mwishoni wa usiku.
Lakini kama hawezi, anahisi atakapolala atashindwa, usingizi utamwelemea, basi aswali baada ya isha. Na anaweza kuswali jamaatan in amkana dhalik, kama atakuwa inawezekana yeye na familia yake, baba na watoto na mke wake, wao wa kiume na wa kike. Baba atapanga safu, kwa maana yeye atakuwa ni imamu kama ni muahil lidhalik, anaweza kuswalisha. Kama ni moja ya wanafamilia, kijana anaweza kuswalisha, basi atatangulia mbele, wanaume wanapanga safu kama msikitini na wanawake wanakaa nyuma. Mke na mume wanaweza wakaswali pia, lakini hawatoambatana kama tunavyoswali wanaume. Kama wako wawili tunasimama sambamba, mtu na mtu mwingine, lakini mume na mke wataachiana nafasi kidogo, kwa sababu hii ni safu nyingine ya mke.
Okay. Okay. Nafasi.
Kwa hivyo ndivyo tatakiwa kuswali.
Okay.
Na ikitokea hivyo watu wasipuzie kuswali jamaa. Akina mama wahamasishane, inapofika wakati wa sala wasimamishe shughuli zao waweze kuswali jamaa, na pia wanaume wakiwepo waswali jamaa, familia iwe inasimamisha swala ya jamaa katika kipindi hichi.
Kwa hivyo sio sababu kuwa misikiti imefungwa.
Kufungwa misikiti ni swala ambalo ni la kisheria kulingana na mazingira yaliyopo, na kuswalia nyumbani hakutaondoka jamaa. Tunatakiwa tuswali jamaa. Naam.
Okay, sawa sawa. Shukran sana. Swali ambalo limekuja hapa ni la kuhusiana kwa sababu anasema kwa kweli huku Uganda tupo kwenye karantini, lakini kama Waislamu tumeanza kujiandaa kuswali jamaa majumbani mwetu kwa vile misikiti imefungwa, kwani tunatambua kuwa Uislamu ni dini iliyokamilika, kwa hivyo tufanyeje? Nadhani ni nafsu swali na hamna tatizo, nadhani wameweza kuelewa swala hili. Mmoja anasema, je, yafaa kufunga sunna kabisa ukilipa deni? Anasema ukilipa deni ama haifai?
Yaani sijamuelewa anamaanisha kujumuisha nia ya sunna huku ndani ya
Kujumuisha nia ya sunna ndani yake pia na unalipa deni.
unalipa deni.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa tabe ni kaida, lakini hii ni sunna na faradhi. Je, utaunganisha sunna na faradhi? Hapana. Ingekuwa sunna kwa sunna ingekuwa sawa, lakini hii ni faradhi na nini? Na sunna. Tuko pamoja?
Okay.
Kwa mfano, mtu anaingia msikitini anataka kuswali kablia na tahiyatul masjid, hizi zote ni nini?
Ndio.
Ni sunna. Hapa anaweza kuunganisha, lakini hawezi ukaswali dhuhur alafu huku unakusudia uswali na kablia ukaiunganisha kwenye nini? Kwenye dhuhur. Tuko pamoja?
Ndio.
Ibidi jitenge sunna alafu uswali na faradhi peke yake.
Uswali na faradhi.
Lakini ingekuwa sunna kwa sunna ingewezekana.
Okay. Okay.
Unafunga Alhamisi ambayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, afu imeangukia ni yaumu Arafa mathalan, hapo unaweza kaunganisha zote kwa pamoja, zote ni sunna.
Sawa sawa.
Naam.
Okay. Sawa. Shukran sana.
Lakini kuna kitu kingine ambacho pia tunaweza kukielezea kwa kumdhania anakusudia nini. Kwa mfano, na imeingia Ramadhani imemalizika, ana deni la Ramadhani, alafu imeingia Shawali, anataka kufunga sunna ya Shawwal, alafu ananuia na nini? Na Ramadhani. Hapana, anatakikana akamilishe Ramadhani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban thumma atba'ahu sita min Shawwal. Ramadhani na masiku mangapi? 30 au 29 kulingana na mwandamo.
29 ndio.
Mtume amesema atakayefunga nini? Ramadhani, kwa maana akmala siyama Ramadhani, amekamilisha mwezi mzima wa Ramadhani, kisha akafuatizia na funga ya siku 6 za mwezi wa Shawwal. Sasa anatakikana akamilishe hili deni la Ramadhani ili ikamilike Ramadhani yenyewe, alafu kisha afuatizie na nini? Na sunna ya 6 Shawwal.
Okay. Sababu swali linalofuata ni hilo, lakini sasa huwa anasema, je, inafaa kufunga Shawwal kabla hujalipa deni?
Na ndio wanachuoni wanasema wanatakiwa ulipe Ramadhani kwanza, kwa sababu Mtume amesema mwenye kufunga Ramadhani, hapa Ramadhani haijakamilika. Sasa wanatakikana uikamilishe then ufunge na 6 za Shawwal.
Hivyo ni bora, lakini hamna tatizo.
Hiyo ndio kauli ndio bora zaidi na ndio sahihi zaidi.
Hamna tatizo yani iwapo mtu atafunga sunna kisha baadaye aje kulipa, lakini atakosa hizi fadhila ambazo
Sunna bado hujakamilisha hiyo Ramadhani yenyewe, yani bado una deni. Kwa nini uanze Sunna.
Uanze sunna, maliza deni na ni mwezi mzima, sio Shawwal, sio ati ni zile.
Kamilisha deni. Ni mwezi Shawali ni mwezi mzima, lakini katika wewe unachotakiwa na ufunge masiku 6.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Naam. Kwa hiyo kamilisha deni kisha ufuatizie na siku 6.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi, kisha wale ambao wametuma meseji zao tutawajibu baada ya mapumziko. Usikae mbali na runinga yako.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Ndugu yangu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama wapenda kiumbe mcheshi, hautokuta mcheshi zaidi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama utapenda kiumbe ambaye ni mzuri wa maumbile na sura, hakuna kiumbe ambaye alionekana Mwenyezi Mungu amemuumba vizuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uzuri wa Mtume wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ni wa kimaumbile, lakini na uzuri wa kitabia. Mpaka yule aliyomsifu asema hivi, uzuri wako sijaona mfano wako ya Muhammad. Na vile vile urembo wako hutozaliwa tena, khuliqta mubarraa min kulli aibin kaannaka khuliqta kama tasha, umeumbwa umeepukana na aibu zote kama vile umeumbwa unavyojitaka wewe. Liana Nuhibbu ni kipindi ambacho kimekusanya sifa zote ambazo bila shaka utavutiwa nazo, zimekusanyika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni matarajio yangu ndugu yangu mtazamaji, utafuatilia hichi kipindi mwanzo hadi mwisho, kwa sababu kitakupa mengi ambayo yatakufanya kama unampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu utazidi mapenzi hayo, na vile vile kama itakuwa imani yako ni ya juu, itakuwa ni sababu ya kuongeza sehemu kubwa katika mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fuatilia kipindi hichi upate kufaidika kwa kupitia Africa TV. Jazakumullahu khairan.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki. Maswali naona bado yanazidi kuja, na tutawajibu maswali kadri ya uwezo wetu kwa wale ambao watatuma maswali yao kupitia njia ya Facebook ama vile vile kupitia njia ya WhatsApp. Sheikh mmoja hapa swali limekuja sasa hivi, anasema assalamu alaikum kutoka Mwanza. Waumini wa wanawake wameambiwa washushe khimari zao mpaka vifuani mwao. Nataka kujua khimari ni nini?
Al-khimar anasema Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha, yarhamillahu an-nisaa al-muhajirati lamma nazalat qawluhu ta'ala waliyadribna bikhumrihinna ala juyubihin shaqaqna murutahunna fakhtamarna biha. Allah warehemu Aisha radhiallahu ta'ala anha ummul mu'minin, anasema Allah warehemu, yani awape rahma maghfira.
Warehemu wake waleo muhajirati wa mwanzo waliohama Maka kwenda Madina, ilivyoshuka aya waliyadribna bikhumrihinna ala juyubihinna, na washushe shungi zao hadi vifuani mwao, shakakna, wakachana mrutahunna, yale mashuka makubwa, fakhtamarna bihinna, wakajifunika wakajigubika nayo. Alkhimar, wanachuoni wanasema ni thaub ambayo inatoka kichwani inafunika kichwa na shingo na kifua. Huyo ndio khimari.
Okay.
Kwa Kiswahili tunaita shungi, ambalo linafunika kutokea kichwa, shingo, yani halionyeshi shape yoyote mpaka hadi kifua, na hiyo ndio khimari.
Ndio. Okay, sawa sawa. Naam, shukran sana. Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kuelewa swali.
Na afwan, baadhi ya wanachuoni wanasema ni nguo ambayo inafunika kila kitu hadi uso.
Aha. Hadi uso.
Naam.
Aiyo.
Wengine wanasema inafunika tu kichwa, inaacha uso na inafunika shingo. Lakini kauli yenye nguvu ni kitu kinachofunika kitu.
Kunaitwa Mama Ahyan kutoka Zanzibar. Eti kuna hadithi inayothibitisha mtu akitia udhu anatakiwa nyamaze kimya?
Imekuja hadithi ambayo inazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kutia udhu fa ahsana wudhuahu thumma salla rak'atayn wa lam yuhaddith nafsahu, ametia udhu akautengeneza udhu wake vizuri, yani akawa amefuatilia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutia udhu, hajafanya israfu na wala hajaacha sehemu mabaka yakawa hajafikwa na maji.
Mhm.
Kisha akaenda kuswali rakaa mbili, akawa hajazungumza kitu kingine zaidi ya kuongea na Allah. Mtu huyu anasamehewa madhambi yake yote.
Mm.
Lakini bado inaonyesha kwamba kwenye mazungumzo hapa uwe na khushu na katika swala.
Mm.
Nini haijaweka wazi kwamba kwenye kutawaza hapo hutakiwi kuzungumza wala kutoa neno lolote.
Ah. Ah.
Baadhi ya wanachuoni wanasema yukrahul kalam, inachukiza, lakini si haramu.
Inachukizwa, ndio. Okay.
Naam.
Sawa sawa. Shukran sana Mama Ahya, nadhani swali lako umeweza kulielewa. Mmoja hapa ametuma voice note, sijui kama watazamaji wataweza kuisikiliza hii voice note. Niruhusu Sheikh nichezeshe hii voice note.
Naam.
Bismillah. Moja anasemaje huyu? Moja tupandishe sauti.
Mimi natokea
Okay. Bismillah.
barakatu. Sheikh, mimi natokea Uganda. Nilikuwa nauliza swali hivi, mimi nina mme wangu, mimi nalia, naumwa, nataka niende nitibiwe, anipi pesa. Saa zingine najikopa nikaenda hospitali, hata saa zingine kwenye kitendo cha ndoa tukimaliza hivi, na wakati ananiona naumwa, ile naumwa na kuacha, anaenda anajifungia chumba kingine analala. Kweli hiyo ni haki? Alafu kitu kingine Sheikh, nauliza swali. Sisi tuko wake wawili, ana mke mkubwa na mimi mdogo. Mimi kwangu alikuwa akimaliza siku 2, nikawa naongea, namwambia, anaona mimi nalalamika nini, kawa anamaliza siku 3, kule anamaliza siku 2. Na saa zingine akija anajishikisha mara sijui nini, anaenda kwa mke mkubwa. Kweli hiyo ni haki?
Naam.
Kwa maana anaulizia kule kutokuhudumiwa kupelekwa hospitali.
Kabisa mwanamume kabisa muangalii, na mpaka
Yani upande wake anataka ahudumiwe, lakini upande wa mke hata
upande wa mume hafanyi lolote, kiasi ya kuwa wanaweza wakastarehe, alafu akamwambia mimi naumwa, mwanamume akakimbia akaenda akalala chumba chingine.
kwa maana
Je, hii ni haki?
chumba kingine. Hili sio haki, na kama ndivyo anavyosema ndivyo ilivyo, si sahihi, kwa maana ya kwamba unajua mapenzi ni ndoa imefungamanishwa mambo mawili, kuna mapenzi na kuna huruma, mawaddatan wa rahma. Kwa maana pawe na love afu pawe na ile upande wa kuhurumiana pale panapokuwa na tatizo au hakuna tatizo.
Huruma ndio
Kwa mfano wanachosema wanachuoni, Allah amesema ametanguliza mawaddatan kisha ikaja rahma, kwa sababu kipindi mnaoana mnakuwa wote yani mko kunakuwa na mapenzi ya hali ya juu, lakini kuna kipindi ambacho itafika inabidi pawe na huruma.
mnapendana sana. Ndio.
Kwa mfano panapo baada ya ndoa kunapatikana kuna ujauzito, Na mazingira ambayo ya ujauzito ya huwa yanakuwa yanamfanya mwanamke yuko katika hali isiyokuwa ya nashati, ya uchangamfu.
Ndio.
Sasa pale panatakiwa paongezeke, pawe mawada alafu na huruma, kwa sababu atakuwa anatapika, atakuwa ujauzito unamhangaisha.
Na huruma.
Yani mazingira haya yote panatakiwa pawe na huruma ili huu ujauzito isiwe ni nakama kwake, isiwe ni adhabu na janga kwake, kwa sababu tayari ni hali ambayo lazima imfike.
Okay. Okay.
Na hali kadhalika kwenye maradhi naye, huku kuna love, pia kuna huruma. Anaugua, wewe umetaka mapenzi, umelala naye, lakini anaugua, kitu ambacho ki halali kabisa, haitakikani kufanya mapenzi katika kipindi ambacho anaumwa.
Naumwa.
Inatakiwa kwanza amhurumie, alafu pili ampeleke hospitali. Katika majukumu ambayo anayo mwanaume ni sakan, makazi, taam, libas na hata siha, masala ya kumtibia.
Akli? Siha. Ndio.
Kwa hiyo hilo ni wajibu kwa mwanaume kumtibia. Kutelekeza akawa hamtibii na huku ana uwezo wa kumtibia, hilo ni kosa na anapata dhambi kwa Allah tabaraka wa taala.
Na masala ya kuwa ya kugawanya siku.
Kugawanya siku inatakiwa ziwe sawa, hakuna za huku tatu huku na
Siku ziko 7 Sheikh bwana. Siku ziko 7
siku ziko saba kwenye nini? Kwenye ndoa au kwenye wiki?
kwenye wiki.
Ziko saba kwenye wiki, lakini la la la, hatuendi kiwiki kama labda kuna weekend.
Kwenye wiki. Sasa atazigawanya vipi?
Hakuna weekend kwenye maisha ya ndoa.
Ndio.
Kwa hasa zile siku za weekend ataenda wapi kama wanasema ziko saba? La.
Ndio.
Kama ni huku mbili na huku ngapi?
2.
Kama ni huku tatu na huku tatu.
3. Kama ni weekend ajipange.
Hakuna uadilifu, na inatakikana pawe na uadilifu, kwa maana huku kuna siku mbili na huku kuna siku mbili.
Almuhimu kuwe na uadilifu. Okay.
Ewa.
Sawa sawa, nadhani
Hatakikani huku azidishe huku apunguze. Kuna kitu labda watu wanadhania kwamba huyu mke mdogo awe na siku ngapi?
mdogo 3, mkubwa 2.
Mkubwa mbili. La.
Yule si alitangulia zamani,
Kwa sababu kwa hiyo anakuwa na nyingi zaidi.
anakuwa na kidogo, alafu mdogo huyu ambaye amekuja juzi juzi anapatiwa nyingi.
La la la. Anakuwa na nyingi. La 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 la. Hapana. Inatakikana masiku yawe sawa.
Kiasi mbaya hiyo. Okay.
Isipokuwa mchana mtu hahesabiwi. Kulala panatakiwa pawe sawa.
Okay.
Akilala huku siku mbili, huku kuna analala siku mbili.
Siku 2.
Hahesabiwi kwamba huku mchana akaenda mara ngapi, huku mchana akaenda mara ngapi.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Nadhani wameweza kuelewa hilo. Mmoja wetu hapa anasema asalamu alaikum, naomba kujua mtu ambaye alikuwa na deni la funga saum 5 lakini akasahau kama alilipa zote ama la, hapa hukumu yake ipo vipi?
Wallahi huyu anatakiwa arejee kwenye yakini. Yakini alikuwa ana deni. Amepata shaka kalipa au hajalipa, afu alipe.
Azifunge tena kama zile ambazo kama anashaka amefunga 4,
Ana shaka.
yeye anadaiwa siku 5 lakini hajajua amezikamilisha zote 5 ama hajazikamilisha.
Ndio. Alichokuwa na hakika alifunga kiasi fulani, itakuwa ni moja. Arejee kwenye adad al-aqal, idadi ya chini zaidi.
Okay. Ya chini zaidi ya.
Kwa sababu kama ana yakini kwamba kuna siku aliwahi funga lakini hajui aliongeza ngapi, arejee kwenye kama alifunga arejee idadi ya chini ambayo ni moja, hizi zingine ziwe ni ambazo hajazifunga. Na kama ana shaka kabisa arejee kwenye asili kwamba alikuwa na deni la funga ya Ramadhani, kwa hiyo anatakiwa azifunge zote.
Oh. Okay, sawa sawa. Hapa hapa kwenye somo kuna swali lingine pia limekuja. Assalamu alaikum, naitwa Said Salim, nipo Mbezi Makonde.
Ndio.
Mke wangu Ramadhani iliyopita aliumwa, hakufunga siku 8 na hivi sasa ni mjamzito, hajalipa.
Ndio.
Je, inakuwaje kuwaje?
Kwa maana huyu yale maradhi yalifululiza mpaka kufikia
Hajabainisha hilo.
sasa tujalie labda kama maradhi yameendelea, hajapata wasaa wa kulipa, huyu bado yuko katika udhur, na hii Ramadhani Allah aturuzuku, atufikishe kwa amani na kwa salama tuweze kufunga. Na sasa hivi yuko katika hali ya nini? Ya ujauzito, si ndio amesema hivyo? Kwa maana yametoka maradhi yakaingia neema hii ya ujauzito.
Ikaingia ya ujauzito ndio.
Kwa neema hii ina hali zake ambayo ikimfika mtu inawezekana hata kustahimili njaa ya funga, sheria inamruhusu afungue. Sasa atangoja baada ya Ramadhani hii kumalizika na akajifungua akawa na siha, Atafunga deni la Ramadhani iliyopita na la Ramadhani hii ambayo itakayoingia, kama hatoweza kufunga Ramadhani hii.
Naam.
Lakini akiweza kufunga afunge hii, itakapoisha kama ana nguvu alipe deni la Ramadhani iliyopita.
Sawa. Iliyopita. Sawa sawa.
Lakini kama amefanya uzembe, kwa maana ya kwamba alipata wasaa lakini akawa amefanya tasawuf, ngoja ngoja, ana dhima kwa Allah, atapata dhambi na amuombe Allah msamaha kwa kitendo chake hichi cha kutokulipa, japokuwa masiku bado yapo, imebaki takriban siku 3, anaweza kulipa kama ana nguvu ya kuweza kulipa.
Siku tatu. Okay, sawa sawa.
Naam.
Mmoja hapa anasema nauliza mie John Sungai natoka Mwanza, Ilemela. Mie swali langu, je, hili swali nadhani tushawahi kulijibu pia, lakini naomba ulijibu kwa sababu limekuja.
Naam.
Je, inakubalika binti wa Kiislamu kuolewa na kijana asiyekuwa Muislamu na binti kuhama dini kufuata dini ya kijana?
Yaani hivyo vyote havikubaliki, havikubaliki na havitakiwi kwa Muislamu, binti wa Kiislamu kufanya hivyo. Na nitoe nasaha tu fupi, kwa maana ya kwamba ni wahadharishe mabinti wa Kiislamu wamche Allah na wamwogope Allah, na dini yao haiwaruhusu kuhama kwenye ndoa, kuhama kutoka kuolewa na mume wa Kiislamu kwenda kuolewa na mume asiyokuwa Muislamu. Na hili linatokea kwa watu ambao hawana maadili mema, hasa mabinti ambao wamejiachia, yani wako free, hawana usimamizi, wanajiendeshea mambo yao. Binti anataka yeye ajisimamie, ajiongoze, na ile hali ni binti wa Kiislamu. Kwanza binti yeyote wa Kiislamu asimame kwenye usimamizi wa familia yake. Wazazi wake wako hai, asimame chini ya wazazi wake, yani asimamiwe mambo yake na wazazi wake. Wazazi wake wamefariki, asimamiwe mambo yake na wale warithi wa wazazi wake, kwa maana kaka zake. Lakini sio kujiendesha mwenyewe mpaka ifika mahala wanakubaliana na mwanaume, mimi nataka nikuoe na mimi nakubali, na haya badilisha dini, na hii ni kufuru kabisa.
Okay. Na je ikiwa mwanamke ni Muislamu na wazazi wake sio Waislamu, hapa ameslimu
Kwa maana amesilimu, ndio
na wazazi wake sio Waislamu. Kwanza umesema hata kijana ambaye sio Muislamu haifai, ni haramu kwake kumuoa.
ni haramu kumuoa, haifai.
Sasa ikiwa wazazi wake nao sio Waislamu, je, bado watakuwa wao ndo wanasimamia?
Asimame na maadili ya Kiislamu, asimame na maadili ya Kiislamu, hayamruhusu yeye kuolewa na sio kwa Muislamu.
Okay. Okay, sawa sawa.
Naam,
Nadhani swali lipo umelijibu vizuri kabisa na mwenye kuuliza ameelewa. Moja swali limekuja sasa hivi. Mimi asalamu alaikum, mimi nilikuwa nauliza hivi, kunyoa vinywele vya miguuni na mikononi kwa mwanamke aliyeolewa kwa ajili ya kujipendekeza kwa mume wake inaruhusiwa?
hamna tatizo.
Hamna tatizo.
Naam, la basa bidhalika.
Naam, sasa. Okay, sasa mmoja hapa anasema kwa haraka haraka, lakini kwa sababu ili swala pengine huenda ikawa ndefu, janaba inaogwa vipi kisheria?
Ni jambo jepesi, yaani kwa muhtasari sana. Kwanza, janaba sheria yake ni kueneza maji mwili mzima, vyovyote utakavyoanza, vyovyote utakavyoanza unatakiwa ueneze maji mwili mzima, hiyo ndio umeshaondosha janaba. Lakini kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yatawadda wudhu'a sala, alikuwa anatawadha udhu wa swala.
Kwanza. Okay.
Unavyotawadha kwa ajili ya swala, anatawadha hivyo hivyo, alafu kisha anaosha kichwa, akimaliza anamwagia ubavu wa kulia mzima, kisha ubavu wa kushoto, kisha anamalizia mguu wa kulia na kushoto, anamaliza. Hiyo ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Ila ukienda kwenye shawa pale ukajimwagia maji kote pia haina matatizo.
Kuna aina mbili. Hiyo tayari umeshahesabika, umekamilisha uwajibu wa kwamba wewe umekoga josho kubwa. Lakini kwa sunna ya Mtume kuna aina zaidi ya mbili. Kuna kukosha vitanga vya mikono, ukasukutua mdomo, ukasafisha pua, ukaosha uso kama unavyoanza kutawadha, alafu kisha ukaosha mikono miwili, ukianza na wakulia mpaka hadi kwenye mifundo viwili, kifundo huku na huu wa kushoto. Kisha ukifika kichwani unakiloanisha kichwa kizima, badala ya kupaka kama unatawadha, unakiloanisha, kwa maana unakiosha kichwa kizima. Hii ni aina ya pili.
Okay.
Alafu kisha unafuatia ubavu wa kulia, kisha ubavu wa kushoto, mguu wa kulia wa kushoto, namaliza.
Okay.
Na mara nyingine Mtume alikuwa anasogea pale alikokuwa amesimama, kwa sababu maji yamerundikana, anamalizia kuosha miguu upande wa kando.
Wakando.
Hiyo naye ni aina ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kilicho cha wajibu kwa huyu ambao ndio hajui kabisa, ahakikishe mwili mzima umeenea maji. Hiyo ndio ameshaondosha janaba.
Sawa sawa. Sawa, shukran sana. Mmoja anasema assalamu alaikum, naitwa Zuhra kutoka Kenya, Mombasa. Mi hutazama mawaidha yenu sana Africa TV tu, alhamdulillah, yamenifunza mambo mengi sikuwa nayajua. Allah wabariki. Lakini nina maswali. Akauliza swali hapa, je, ni lazima kwa mtu kupiga mswaki kabla ya swala zote za faradhi?
Si lazima, bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhuwa, na riwaya nyingine inda kulli sala. Nisingekuwa nalionelea uzito kwa umma wangu kuja kufaradhishwa jambo ambalo litakuwa kalifisha, basi ningeliwaamrisha wasukutue pige mswaki kila wakati wanatia udhu, riwaya nyingine kila wanapotaka kuswali. Kwa hiyo si wajib, na Mtume riwaya hii inatuonyesha kwamba imebakia kuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni imesisitizwa, muakada, imetiliwa mkazo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa kila anapotaka kuswali yasushu fahu bisiwaki, alikuwa anakwangua kinywa chake kwa mswaki kila ambapo anapotaka kuswali. Riwaya nyingine imekuja hivyo. Kwa hiyo ima unataka kuswali au unataka kutawadha, unatakiwa uwe na mswaki, iwe wa kijiti au wa huwa zibrush za plastiki ambazo zimeenea kwa leo hii.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo si wajibu, bali ni sunna ambayo imesisitizwa lisaim wa lighairi saim, kwa aliyefunga na yule ambaye hajafunga.
Sio wajibu, ni sunna. Okay. Naam. Kwa Facebook kuna swali nadhani umelijibu, lakini naona limekuja hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi, naitwa Mina, niko Burundi. Naomba kuuliza, je, mwanamama ambaye ameshindwa kufunga mwezi wa Ramadhani sababu ya ujauzito, kisha na Ramadhani nyingine ikafika bado hajalipa, atafanya vipi? Kuna fidia italipwa ama?
Huyu ajisubiria, akijifungua akapata siha njema, atazilipa zote mbili kwa kufunga. Kwa kufunga, si kwa kulipa nini? Fidia. Allahumma itokea amejifungua baada kalil ananyonyesha, baada ya kunyonyesha hajapata nguvu, amepata ujauzito mwingine, yani tataba aktharu min arba ramadhanat, zimefuatana zaidi ya Ramadhani ngapi hapa?
Amepata ujauzito mwingine, ndio. 4.
4. Yeye huku amebeba, ameshusha, ananyonyesha,
Amemaliza kunyonyesha, amepata tena.
amepata tena, amemaliza, yani anakuwa yuko kwenye ibada muda wote. Huyu ana udhuru wa kufungua zote, lakini kuja kujizilipa zote itakuwa ni ngumu, kwa sababu ni Ramadhani 4, 120 siku anatakiwa azilipe.
Okay. No, okay. Ndio. Kwa hivyo
Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwa wale ambao itakuwa ni uzito kwao kufunga watalisha maskini, kwa sababu hizi siku ni nyingi sana.
Sawa. Na mmoja hapa anauliza, je, ni lazima kuswali witri baada ya swala zingine za faradhi pasi na Ramadhani?
Si lazima, bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana la yadau alwitra wasubha safaran wala hadaran, Mtume alikuwa haachi swala ya witri katika nyakati zote, iwe msafiri au ni mkazi hajasafiri, alikuwa haachi. Mpaka baadhi ya wanachuoni wanaonelea kuwa ni wajibu, lakini alqaulu rajih ni kwamba ni sunna ambayo imesisitizwa.
Ni wajibu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi.
Hapa hapa kwenye naam.
Kwa Muislamu anatakikana azingatie hili. Nimekuja katika wasia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema auswani khalili, amenihusia. Na ikija kitu neno uwasia huwa ni kitu ambacho ni special sana. Mtume amemhusia nani? Abu Huraira amenihusia kipenzi changu nisiache kuswali witiri kila siku na siache duha kila siku.
Jibril Abu Huraira, ndio. Swala ya witri, ndio. Okay.
Kwa kuwa ni wasia, kwanza ni jambo adhim, na kuwa kwamba kisha kuwa mtu ameteuliwa kwamba nakupa wasia huu, ndio kwamba jambo hilo ni kubwa na ni adhimu, nitakana watu walizingatie.
Ni kubwa na ni muhimu. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tusali witiri kila siku na tusiache.
Okay.
Na ndio maana baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba mtu ambaye hazingatii kusali witiri, anaacha takriban labda mwezi mzima, huyu inahesabika si mwadilifu, la yukhadhu minhu shahada, haichukuliwi ushahidi. Kwa maana ikitokea labda kuna jambo itakana papatikane shahidi, basi yeye akija kutoa ushahidi huyu mtu ambaye aswali witiri Huu hatuchukui ushahidi wake kwa ukubwa wa swala ya witri.
Kwa ukubwa wa swala. Okay, sasa hapa hapa kwenye witri Sheikh, kuna swali limekuja sasa hivi.
Naam.
Assalamu alaikum, naitwa Isa Juma kutokea Bujumbura. Nauliza kuhusu witri kwenye swala ya tarawih kwenye zile siku 10 za mwisho.
Ndio.
Anakusudia watu wakiwa kwenye
Kama alivyosema 10 la mwisho ndani.
Ndio. Sasa anasema kwenye itikafu ni ruhusa kuswali witri mbili kwenye msikiti mmoja, yaani tarawih na kisimamo cha nyakati za mwisho wa usiku.
La yajuzu salatu lwitri la fi masjidain wala fi li ahad, yani la witrani fi laili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna witiri mbili katika usiku mmoja.
Okay, kwa hivyo
Huyo umeswali msikiti huu kiamu, ukienda kusalia msikiti mwingine bado haijuzu. Isipokuwa kuna jambo ambalo tunaweza tukalielekeza kulingana na wanachuoni wanavyosema. Mtu akiswali salatul jamaa msikiti fulani fi awali lail baada al-isha, mwanzoni mwa usiku hapa baada al-isha, kwa sababu imekuja na hadithi nyingine, mwenye kusimama na imamu mpaka kamaliza, huyu anahesabika amesimama kisimamo cha usiku mzima. Sasa imamu alioanza naye tarawih kamaliza nani na witiri, inabidi apate fadhila hii kwa kusali na witiri. Je, anaweza kuja kusimama tena baada ya kuwa alishaswali witiri? Hicho ndio ambacho tunaweza tukakisema, huyu anaweza kusimama tena, lakini kama aliswali witiri ataswali rakaa mbili mbili, hataswali witiri. Na pia tunamuelekeza, umeona imamu anaswali na witiri, wewe imamu ametoa salamu, simama, funga ile witiri isiwe ni witiri tena.
Oh, okay.
Usitoe salamu na imamu, simama
Ikawa umefunga wewe kama unakamilisha.
ukiwa na nia ya kuja kuswali baadaye, ili isiwe umesha swali witiri huku, simama.
Umeswali witri. Okay.
Imamu ametoa salamu, wewe usitoe salamu, ongeza ya pili ili ukate ile witiri.
Simama upige raka moja. Okay.
Baadaye ukaenda huko kwingine unakotaka kwenda kusimama baadaye, utakuja kumalizia witiri yako.
Naam, swali la mwisho Sheikh, maswali ni mengi yanaingia sasa hivi, sijui watu walikuwa wako wapi.
Naam.
Assalamu alaikum, naitwa Mustafa, natokea Burundi. Nilikuwa nahitaji kujua dua ambayo inaombwa baada ya kumaliza swala, yaani ukimaliza kutoa salamu, na nataka tu dua ama adhkari ambazo tunafaa kuzileta.
Allah tabaraka wa taala anatuambia idha qadaytumus salat fadhkurullah, mtakapomaliza kuswali mtajeni nani?
Ndio.
Allah tabaraka wa taala. Wakati wa dua Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tutakapokuwa tuko sijida tukithirishe dua, faqamina yustajaba lakum, yatarajiwa zaidi mtaitikiwa hapo kwenye nini.
Dua. Tayib.
Kwa wakati wa dua ni hapa tukiwa ima tahiyatu ima sujudi, iwe ni sijda ya kwanza, ya pili, ya mwisho, tunatakiwa tuombe hapa. Baada salam tumtaje Allah tabaraka wa taala, kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Akimaliza swala anasema astaghfirullah astaghfirullah thalatha,
Astaghfirullah tatu.
mara tatu.
Ndio. Subhana.
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unasema hizo adhkari ambazo ukimaliza unamsabihi Allah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, unakamilisha 100 kusema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir.
Okay.
Ili ndio zuri zaidi na inafaa, na hizi ndizo dua ambazo unatakiwa uzilete, kwa maana adhkari zile alizokuwa anazisema Mtume sallallahu, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim la ilaha illa Allah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana al-hasan la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-mushrikun subhanallah alhamdulillah.
Okay.
Kama ni al-asir ni maghribi, Allahumma ajirni minan nar 7 marrat.
Maghrib au Fajr.
Kama ni subuhi pia subhana al-malikul quddus subhana al-malikul quddus subhana al-malikul quddus Allahumma ajirni minan nar mara tatu, kisha unaenda kwenye subhanallah.
Okay.
Kwa hiyo hizi ndizo ambazo anatakiwa kuleta.
Sawa sawa. Ni adhkari ambazo. Na mpenzi mtazamaji, control huko niongeze swali lingine. Naam, naashiriwa kwamba muda umefika na tumepitisha muda, sio?
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Wale wote ambao wametuma maswali na hatukuweza kuyajibu, basi tutayajibu Jumatatu ijayo biidhnillah inshallah. Na Jumatatu ijayo itakuwa ni Ramadhani, kwa hivyo tutakutana hapa saa 11.
Biidhnillah.
Tutakutana hapa saa 11 kwenye kipindi cha kikao cha Ramadhani na Sheikh Hamza. Tutazungumzia yale maswali ambayo mmeyatuma. Kwa hivyo najua maswali ni mengi ambayo yameingia kwenye simu, Lakini tutawajibu katika kipindi kitakachokuja. Tutaanza na haya alafu tutajibu yale mengine ambayo yatakuja baadaye. Kufikia hapo hatuna la ziada. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kipindi kinakuja kipindi kingine kizuri zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.